Tanzania, Tanzania nchi yangu, nakupenda kwa moyo wote, nitakulinda. Nchi ya Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazopatikana barani Afrika ikiwa na upekee. Upekee huu ni kutokana na vivutio mbalimbali vinavyopatikana katika nchi ya Tanzania, ikiwemo mlima mrefu barani Afrika na si mwingine ni mlima Kilimanjaro, hifadhi ya mbuga za wanyamapori, misitu. Na leo hii tunaitizama hifadhi ya msitu wa Magoroto uliopo wilayani Muheza mkoani Tanga. Ni msitu wa kipekee wenye kuvutia unaotembelewa na wageni wengi sana. Msitu huu ulianzishwa mwaka 1896 chini ya watawala wa Kijerumani. Wenyeji wa wilaya hii ya Muheza wanaeleza kuwa jina la Magoroto lilitokana na chifu wa wakati huo, Abibu Goroto, ambaye ndiye inasemekana alitoa jina. Baadaye, baada ya ujio wa utawala wa Wajerumani, ndipo wakaendeleza hifadhi hiyo. Ni takribani kilomita 37 kutoka jiji la Tanga. Msitu huu una ukubwa. Hifadhi ya msitu wa Magoroto unakadiriwa kuwa na ekari 591 na uwepo wa ziwa la maji safi na upepo mwanana unaopatikana eneo hilo. Kwa mujibu wa historia ya eneo hili, kwamba tunaelezwa kuwa Wajerumani walipofika katika eneo hili walichimba ziwa hili kwa lengo la kupata maji yatakayosaidia kustawisha kilimo katika eneo hilo, ambapo historia inaeleza kuwa ujio huo wa Wajerumani katika eneo hili la hifadhi ya Magoroto walianzisha mashamba, ambapo walianza na kilimo cha zao la mpira na baadaye kahawa na chai. Mnamo miaka 1921 walijihusisha zaidi na kilimo cha michikichi, ambapo ukitembelea katika eneo hili limetawaliwa na idadi kubwa ya michikichi katika eneo hili. Kutokana na maboresho makubwa ambayo yameendelea kufanyika siku hadi siku, miaka kwa miaka, hifadhi hii imekuwa ni kivutio kwa wageni wengi, wacheza filamu, wanamuziki na watu mbalimbali wenye kupenda utalii. Imekuwa ni sehemu yao ya mapumziko. Hii ndiyo Tanzania na upekee uliopo hapa Muheza, na huku wilaya hii ikipambwa na upekee wa hifadhi ya msitu wa Magoroto.